Mpenzi subscriber, natumai mahali popote ulipo uko fresh, uko cool, uko wonderful, uko mzima. Rome kulikuwa kuna joto, joto ajabu, hata unaniona nimevaa t-shirt hii. Niambie mahali popote ulipo, natumai uko fresh. Mpenzi subscriber, mambo yanaendelea kupamba moto Ukraine na Urusi. Mambo yanaendelea kupamba moto Ukraine na Urusi. Vladimir ZELENSKY, rais wa Ukraine, ametangaza ya kwamba hakuna mazungumzo. Ukraine haitakubali mazungumzo yoyote ya amani na Urusi. Ukraine haitakubali jambo lolote kuhusiana na kusitisha mapigano. Ukraine haitakubaliana na lolote. Wameamua liwapo na liwe, vita viendelee mpaka mwisho ili kuikomboa nchi yake kutokana na uvamizi wa Urusi. Ukraine amesema, ZELENSKY
Quant'è che andavano questi due? Ho detto, io
amesema na ameamua ya kwamba maaskari wote ama jeshi yote yoyote ile, hakuna kukimbia, hakuna kurudi nyuma, kufa kupona, hakuna kusarenda, hakuna kuinua mkono, hakuna kurudi nyuma, mwisho mpaka mwisho wa vita iendelee kabisa.
Arrivato qua quando passa. Pure tu passi da casa Va bene, vedi che
Wamesema wataendelea na hiyo vita mpaka mwisho.
Prima di sapere quella che
ZELENSKY amesema hakuna raia yoyote ama jeshi lolote ya Ukraine ataruhusiwa kwenda nyumbani kwa mama yake, kwa baba yake, kwake, kwa familia yake mpaka vita hiyo Ukraine ishinde ama imshinde Mrusi. Hii inamaanisha ya kwamba ZELENSKY ameshaamua ya kwamba mwanajeshi yoyote ambayo kwamba atakuwa katika mstari wa mbele ama yuko katika mstari wa mbele kule vitani na akatupa silaha chini akikimbia akirudi nyuma, basi kuna uwezo yake kupigwa. Ukraine, wanajeshi wenzake wa Ukraine watampiga wamuue. Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma, hakuna kusalim amri. Vita aende mpaka mbele kule, au mpaka ashinde ama washindwe ama auawe kule. Hilo matamshi ama hilo jambo limekasirisha sana, limekasirisha sana na imewatia wasiwasi raia wengi wa Ukraine. Hebu tuone itakwenda vipi. Maanake hivi sasa silaha iko mikononi mwake. Kuna zile silaha alipatiwa mpya, zile zenye masafa marefu ambao kwamba zitapiga kule katikati ya Urusi. Tayari Marekani imeshampa silaha mzito mzito. Nchi za magharibi zimeshampa silaha mzito mzito. Sasa kwa hivyo ameshasema vita sasa ziendelee kupamba moto, nikomoe nikukomoe, nipige nikupige, nichape nikuchape, nitwange nikutwange, tusonge mbele. Kumbuka Mrusi pia naye ameshasema hakuna mazungumzo, vita viendelee mpaka mwisho. Haya yanajiri baada ya Urusi kuteka sehemu ya Dnipro, anakaribu kufika hiyo sehemu ya Dnipro. Ameshafika sehemu ya Zaporizhia na anaendelea kusonga mbele na kuambia Mrusi. Je, hii vita unaonaje? ZELENSKY atamshinda Mrusi ama Ukraine itamshinda Mrusi?
Bwaga comment hapo katika comment section. Mimi ni The One Man Army TV.